Okay, Duma, mambo vipi?
Bana, poa sana.
Uko fresh eh?
Namshukuru Mungu.
Hebu tuongelee kuhusiana na movie yako hii ambayo leo umeitambulisha rasmi, Mkono Mtupu.
Ya, Mkono Mtupu ni filamu kubwa na ya kipekee, na kwa mwaka huu nadhani ndio filamu ambayo imeshutiwa nchi mbili, Tanzania na Australia.
Acha.
Yes. So ina story ya kipekee na ina wasanii manguli kama Hashim Kambi, Mzee Kolongo, kuna Flora Mvungi, kuna watu wengi sana kwenye filamu.
Okay.
Yes.
Experience ilikuwaje kwenda Australia? Kwa sababu Tanzania tushazoea movie nyingi zinafanyika.
No, mimi sijaenda Australia.
Okay.
Yo, mimi nilituma hela wakashuti baadhi ya sini kama mbili au tatu, lakini nilimtoa msanii Australia kumleta Tanzania. Baada ya hapo nikatuma pesa Australia washuti baadhi ya sini kule na wakashuti yale majengo ambayo yanajulikana maarufu Australia. Yeah, kwa hiyo nadhani yote unayapata kwenye filamu ya Mkono Mtupu.
Ilikugharimu kama shilingi ngapi hivi kumleta mwigizaji mpaka huku Tanzania na kama mkwanja mrefu hivi?
Yeah, of course mkwanja mrefu, lakini nisingependa kuongelea sana, sije kukatisha maproducer wachanga wakaogopa, kwa sababu sometimes unajua watu ambao wapo nje ya Tanzania wanapenda kuja kufanya kazi Tanzania.
Okay.
Kwa hiyo ukiwaambia hawa pesa ambayo nimetumia utawafanya hata maproducer wachanga wakashindwa ku approach wasanii kutoka nje. Sometimes wengine waamua kuja kusupport tu, unajua.
Okay.
Lakini mimi hii nimemlipa na management yao nimeilipa kama kawaida, na tarehe 31 mwezi wa 12, siku ya mkesha mwaka mpya, saa 2 usiku utaangalia kupitia Star Swahili.
Okay.
Yeah.
Okay. Okay, hongera sana kwa kazi nzuri ambayo umeifanya na tutazidi kuiangalia, tutazidi kukusupport. Hebu tuongelee kuhusiana na mwigizaji mwenzako Elizabeth Michael, sasa hivi amemaliza kifungo chake. Ni neno gani labda ungependa kumwambia?
Yeah, of course cha kwanza amshukuru Mungu kwenye kila hatua ambayo amepitia, lakini pia atoe hata sadaka kwa sababu tukio kubwa sana hilo, yani akatoa hata sadaka, unajua yani shukurani, unajua eh?
Okay.
Mimi naamini atakuwa balozi bora sana kwenye jamii kwa sababu mimi naamini umri wake mdogo, lakini amepitia makubwa na ameyashinda.
Okay.
It means Mungu ana makusudi yake kwake. Kwa hiyo mimi naamini kuna kazi ambayo ameitwa kufanya hapa duniani haifanyi kwa ukamilifu.
Okay.
Ni hayo tu.
Kipindi kile yupo gerezani au alivyotoka akaja uraiani, ulishawahi kupata nafasi labda ya kuzungumza naye au ukapata nafasi ya kuongea na ndugu zake wa karibu?
Yeah, of course nilikuwa sipo Tanzania karibu ni almost miaka kadhaa. Unajua nilikuwa niko busy sana nje ya nchi Bongo, kwa nilikuwa sipati muda wa kutulia, lakini nilikuwa napeleka salamu zangu za lambi lambi kwa tuko pamoja na nafahamu hilo. Na obvious mi Duma ni msanii ambaye nipo vizuri na wasanii wote, kwa hiyo taarifa zangu kwa zinamfikia na namshukuru Mwenyezi Mungu yupo uraiani sasa. Yeah.
Okay. Hebu tumalizie na hii. Tumeona kuna videos na picha zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii, ametolewa mahali, ametambulishwa kwa wazazi na nini. Tunategemea kama mwaliko fulani hivi utakuja kwako kwenye harusi. Ni kitu gani labda au ni zawadi gani kubwa utampatia siku ya harusi?
No, nadhani itakuwa surprise.
Waambie bwana wadau wapate kufahamu.
Na sawa, ukiwaambia haina haja tena kwa kumpa. Sitakuwa mwenyewe shajua anajiandaa. Itakuwa fanya surprise, mtu atazimia hivi hapo tumwage maji. Yeah, ni hivyo. Yeah.
Okay, neno moja kwa mashabiki zako.
Nawapenda sana, nawaambia waangalie Star Times na endelee waweze kuangalia movie yangu tarehe 31 mkesha mwaka mpya saa 2 kamili usiku, Duma Mnyama, Dar es Salaam, Tanzania.